Za wakati huu msikilizaji na mtazamaji wa SQF TV, unatusikiliza kupitia Stream Live Radio Box, lakini pia Tune In, lakini pia unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya SQF TV. Siku ya leo, karibu sana uko nami Pendo Godson katika kipindi cha Afya Tips. Nipo na daktari bingwa wa masuala ya magonjwa ya dharura na ajali kutokea katika Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, bila kukosea.
Ndio.
Karibuni sana.
Asante sana.
Habari zenu jamani, ngoja nianze na kwako. Habari ya kwako Daktari Alphonse, unaendeleaje?
Salama sana Pendo. Ndio. Salama kabisa.
Za Dar es Salaam?
Nzuri. Kwa sasa ni za Arusha.
Zilikuwa za Dar es Salaam, lakini kwa sasa hivi tupo Arusha, huko safi kabisa.
Kabisa.
Daktari Hussein, jamani, mbona unaongea kinyonge au madaktari ndo taratibu za kuongea kinyenyekevu?
Ndio. Tunajitahidi kuwa calm ili tuweze kukabiliana na changamoto ya dharura yote itakayokabiliana hapa.
Karibu sana Daktari Mohamed.
Asante sana.
Msikilizaji na mtazamaji wa kipindi cha Afya Tips siku ya leo, wageni wetu wamefika katika studio zetu zilizopo hapa AICC jijini Arusha, lakini hacha nikukumbushe kidogo kwamba kuanzia Novemba 1 pale tutakuwa na huduma yetu ya dharura ambapo tutakuwa tunatoa huduma ya ambulance, huduma ya dharura nje ya hospitali. Kuanzia Novemba 1 kupitia namba hizo hapo unaweza kutupigia simu tukakupatia huduma hiyo popote pale ambapo utakuwepo. Bila kusahau jamani, mazoezi na afya ni kitu kimoja muhimu kabisa. Tutakuwa na SQF Marathon pale Zanzibar kuanzia tarehe 21 Disemba. Jiandae vema, kujisajili kule ni kwa shilingi 35,000 tu. Tukianza moja kwa moja tukizungumzia masuala yote ya mafunzo ambayo yanaendelea hapa jijini Arusha, ambapo takriban wiki 6 mafunzo haya yalikuwepo, zikiwa 2 weeks zilikuwa zinafanyika online, lakini pia wiki 4 zilikuwa zinafanyika kwa nadharia na vitendo.
Ndio.
Natamani msikilizaji ama na mtazamaji pia angependa kufahamu zaidi mafunzo haya yalikuwa yanalenga nini hususan kwa jamii, lakini pia na manesi na madaktari mbalimbali waliohudhuria kushiriki katika mafunzo haya.
Kwa ni sahihi kabisa. Asante ndugu mtangazaji. Ni sahihi tumekuwa na mafunzo ya utoaji huduma za dharura au za afya nje ya hospitali, sasa kwa upande wa magari yanayosafirisha wagonjwa, yani ambulance. Na katika wiki mbili za kwanza palikuwa na mafunzo kwa njia ya theory, nadharia, hasa hasa yalifanyika online, na katika wiki hizi mbili wanafunzi walipata kutambulishwa au kufanyiwa introduction ya mafunzo haya kwa kupitia njia za mitandao. Na baada ya hapo ilifuatiwa na wiki 4. Katika hizo wiki 4, wiki mbili za kwanza zilijikita kuwafundisha basics au vitu vile vya awali, hasa hasa jinsi gani ya kumchukulia mgonjwa ambaye amepata dharura nje ya hospitali kutoka sehemu ambapo anapata hiyo changamoto ya kiafya, wakati unamsafirisha huku anapata huduma ndani ya gari mpaka anafika hospitalini. Kwa hiyo tumewawezesha kwa mafunzo mbalimbali wao wenyewe kwanza, ukianzia yani kwenye human resource kama wao watu wa huduma, vile vile jinsi gani ya kutambua vifaa na jinsi gani ya kuvitumia vifaa mbalimbali ili kuhakikisha mgonjwa anachukuliwa sehemu ambapo amepata changamoto ya afya mpaka kufika hospitali wakati utoaji huduma unaendelea ndani ya gari. Sasa hii tuliopo ni wiki ya 4. Yaani 4 katika zile za mafunzo kwa vitendo, ukiacha mbili za nadharia katika zile 6. Lakini ukizicombine, ukizijumuisha zote ni wiki ya 6 na ya mwisho. Na katika wiki hii tumejikita katika vitu vifuatavyo. Cha kwanza ilikuwa kuwatambulisha teknolojia mbalimbali ambazo zinatumika katika ambulance. Na katika vipindi hivi hatujazungumzia tu vile ambavyo vinapatikana sasa hivi katika ambulance yetu, kwa sababu muono wetu au maono yetu ni kuboresha huduma hizi ili kuwa sawasawa na sehemu nyingine duniani. Kwa hiyo tumewapa mafunzo ya vile ambavyo tunatarajia wao wavijue katika utoaji huduma wao, hasa hasa kwa upande wa teknolojia. Hatukufanya hivyo tu, tukazungumzia maadili ya jinsi gani mtoa huduma za dharura au mtoaji huduma za afya nje ya hospitali anatakiwa aenende, kwa sababu kuna misingi na miiko ya utoaji huduma hizi. Hatukuishia hapo, tukaenda mbele zaidi kuwafundisha aina za madawa ambazo au ambayo watayatumia katika utoaji huduma za dharura katika kuokoa maisha au viungo na kuhakikisha kwamba watu wanafika sehemu mbalimbali wakiwa salama. Na mwisho tukawafundisha kwa kutumia sasa mifano mbalimbali kwa vitendo, tunaita case scenarios.
ili sasa kujenga hasa hasa ule uwezo wao. Kwa hii ni summary au mjumuisho yale ambayo yametokea katika hii wiki ya mwisho ambayo ni wiki ya 6 katika zile 6.
Tukirudi kwako Daktari Mohamed, watu wengi mtaani wanasikia neno ambulance lakini hawajawahi kujua ina nini ndani yake. Sisi tunadhani kwamba ambulance ikipita imebeba mgonjwa tu peke yake, lakini hatujui kuna taratibu zozote zinazofanyika humo ndani. Tunaweza kutuelezea kidogo kuhusiana na hilo ili jamii wakapata uelewa kidogo pia?
Okay. Kwenye ambulance ni kama daktari hapo awali alivyotambulisha, ni gari ya kulia mgonjwa, lakini sio kwamba ni gari kama gari pekee, bali ni gari ambayo inaweza kwa sasa hivi teknolojia ilivyokuwa ni kwamba ni gari ambayo ina uwezo pia wa kutoa huduma ya afya ya mgonjwa ambaye ana uhitaji wakati ule anasafirishwa kutoka sehemu ambayo amepata hilo janga au tatizo la kiafya mpaka anapofikia hospitali. So kwenye ambulance mara nyingi inabidi kuna watu ambao wanatoa huduma katika hiyo ambulance, huwa wanakuwa wanasomea sana sana, ndo kama hii course ni moja ya course ambayo inajaribu kuwatambulisha kujua hivyo vitu ambavyo vinabidi vifanyike kwenye hiyo gari ya kubebea mgonjwa. So kwenye vifaa ambavyo vinabidi viwepo inakuwa kuna aina mbili za ambulance. Kuna ile ambayo ni inaitwa basic, ambayo ni ile ya awali ambayo inaweza ikaprovide huduma zile za kawaida kwa mgonjwa, lakini pia kuna advanced ambulance ambayo ina uwezo wa kufanya vitu vikubwa zaidi, kwa mfano labda kuweza kumwekea mpira wa kupumulia mgonjwa ambaye anahitaji kutumia hicho kifaa. So basically ile gari inakuwa ina vifaa vingi ndani yake. Inakuwa kuna kitanda cha kupandishia mgonjwa, kunakuwa kuna vifaa ambavyo vinaweza vikafanya kumpima mgonjwa na kujua labda pressure yake, kujua uwezo wake wa oxygen, mapigo yake ya moyo. Kuna kifaa pia ni kama computer screen ambayo inaitwa monitor, ambayo ina uwezo wa kumwekea mgonjwa na kukuonyesha labda jinsi moyo wake unavyoweza kupiga na umeme wa moyo unavyoenda. Lakini pia hapo hapo kama kuna vifaa vingine ambavyo vinaweza vikamsaidia yule mgonjwa, kama labda anaweza akawa labda amepata changamoto ambayo labda ya kuweza kupumua, inaweza ikawa kuna vifaa ambazo vinaweza vikamsaidia, vikawa kama ni vifaa saidizi vya kusaidia kwenye kuzibua labda au kuweka vizuri mfumo wa hewa ili mgonjwa labda kama ana shida ya kupumua aweze kupumua. Lakini pia kuna dawa tofauti tofauti ambazo zinaweza zikatumika wakati mgonjwa anahitaji hiyo dharura ya kuhudumiwa kwa kutumia dawa zozote anaweza akapatiwa. Alafu kuna aina nyingi, lakini sasa kama nilivyosema, yani most of them basic zile zinakuwa na hizo huduma basic at least ambazo zina uwezo wa mgonjwa ambaye ana shida yote ya dharura anaweza akahudumiwa muda ule, na anaweza akitokea amebadilika au kuna changamoto nyingine ya kiafya ambayo imetokea mle ndani ya ile gari ya kupandishia mgonjwa ya kumsafirishia, then anaweza akasaidiwa akiwa humo. So sio kwamba ni gari tu ya kumsafirishia kwamba afike sehemu husika, lakini pia ndani ya ile gari siku hizi kwa teknolojia ilivyokuwa ni kwamba anaweza akapata huduma mle mle kabla hajafika hata hospitali na kuweza kuokoa maisha yake kwa haraka zaidi.
Asante sana. Tukirudi kwako Daktari Hussein, tukizungumzia masuala yote ya ambulance, ambulance ni huduma nzuri ambayo tuseme ni hospitali ndogo ya mtaani ama ya kwa ajili ya jamii.
Ndio kabisa.
Tukizungumzia masuala yote ya ambulance, hapa kuna jamii ambayo anaweza akapata changamoto yoyote akiwa nyumbani kama dharura, ajali popote pale. Ni kitu gani cha kwanza mwananchi anapaswa kufanya ili kuweza kumsaidia mwenzake ama yeye binafsi kuweza kujisaidia kwa ajili ya kuokoa maisha yake pengine?
Asante sana. Kama wenzangu walivyokuwa wametangulia kusema, lakini kwa mwananchi nadhani kwa mkoa huu wa Arusha ndo maana wameleta hii huduma ya Emergency Medical Services. Kwa wananchi, kitu cha kwanza ambacho anatakiwa kufanya ni kuomba msaada. Kwa hiyo atapataje kuomba msaada? Nadhani kuanzia tarehe 1 katika mkoa huu wa Arusha, huduma hiyo ya EMS itaanza kutolewa kupitia Quality Medical Foundations, ambayo watatoa namba zao. Hivyo wananchi ni vyema kuwa na hizi namba pindi mtu anapopata changamoto yoyote au dharura yoyote ya kiafya, akiwa nyumbani, kwenye viwanja vya michezo, masokoni, mashuleni, wanapiga kwa ajili ya kuomba msaada. Sawa, kuomba msaada ili wataalamu wa afya wataweza kufika. Na nadhani huduma hii watoa huduma wamejengewa uwezo ndani ya wiki 6 ili kuweza kukabiliana na dharura zote za kiafya, aidha itakapotokea nyumbani, kazini, mashuleni, aidha ni ajali au dharura ya kiafya ambayo haihusiani na ajali. Kwa hiyo wakati wananchi wakiendelea Kumsaidia mwenzao ambaye amepata dharura yote ya kiafya, cha kwanza siku zote katika kutoa huduma ya dharura ni kuomba msaada, na sio kuomba tu msaada, kuomba msaada sahihi. Wapi utapata msaada sahihi? Nadhani namba zile zitaweza kutolewa na kubandikwa sehemu mbalimbali, mashuleni, masokoni, ili wananchi waweze kupata huduma hii kwa haraka zaidi. Na nadhani huduma imejipanga, imewekwa katika sehemu zote muhimu za mkoa huu wa Arusha ili kuweza kujitahidi kufika kwa haraka zaidi. Lengo ni kuweza kumsaidia yule mtu mwathirika wa dharura ile ya kiafya kwa wakati.
Shukrani sana.
Asante sana.
Daktari Alphonse, tukizungumzia masuala yote kwa Arusha, kwanza tumepata neema kwa madaktari na manesi ambao walihudhuria kwa ajili ya kupata mafunzo haya. Wewe kwa mtazamo wako ni upi? Kwa sababu umesema kwamba mnajengea uwezo manesi ama watu wa huduma ambao watakuwa wanatoa huduma nje ya hospitali pengine.
Ndio.
Lakini vipi kuhusiana na jamii? Jamii ni sawa itapata uelewa pengine kwa kupiga simu kupata information mbalimbali, lakini bado kuna ile changamoto ya kuelewa namna gani wanaweza kufanya kujisaidia.
Sawa sawa. Sema kweli katika utoaji huduma za dharura wanaohusika si wale ambao tu wamepata mafunzo formal tunasema. Kuna njia mbalimbali za kufundisha jamii ili kuweza, kama ulivyomuuliza Dr. Hussein kwamba inapotokea dharura labda kwenye mazingira ambayo sio ya hospitali, vitu gani vinaweza kufanywa. Kuna mafunzo mengine ambayo si ya watoa huduma za afya. Ni vizuri kujua kwamba hawa ambao tumewafundisha kwa sasa hivi tayari wana ujuzi wa afya. Tulichowaongezea tu ni ile kuweza kufanya kazi ya utoaji huduma za afya nje ya hospitali. Wengi wao wana uwezo wa kufanya utoaji huduma za afya ndani ya hospitali. Sasa kwa upande wa jamii kuna kozi nyingine fupi fupi ambazo unaweza ukawafikia wanajamii na wakaweza kuokoa dharura mbalimbali. Kwa mfano kuna basic life support. Haya ni mafunzo au jinsi ya kumchukulia mtu ambaye anapata changamoto ya emergency ukiwa kwenye mazingira ya nyumbani au mazingira ambayo unafanyia kazi. Na katika kozi hizi fupi kuna vitu kama kwa mfano mtu akipaliwa na chakula nyumbani, wengi hawafahamu jinsi gani unaweza ukamsaidia mtu ambaye amepaliwa na chakula. Kwa hiyo kwa kupitia hizi kozi fupi fupi watu wanaweza wakafundishwa jinsi gani unamuokoa mtu. Au mtu amezama labda kwenye swimming pool. Hapa Arusha ni mji wa kitalii. Mtu anaweza akawa ameenda kufanya starehe zake, kupumzika na akazama. Unamsaidiaje mtu ambaye anapata changamoto kama hiyo? Mtoto ameungua, nini cha kwanza kufanya? Ulikuwa unamnywesha uji, bahati mbaya akameza vibaya, uji ukaenda kwenye njia ya chakula. Jinsi gani ya kufanya hivyo vitu? Sasa ni kwamba kuna mafunzo kwa kila mwanajamii. So ni wito sasa kwa watu ambao wanafahamu hivi vitu kutoka katika mazingira ya hospitali. Na njia mojawapo ndo kama hiki tulichokifanya sisi, kusogeza hizo huduma kwenye jamii. Na hawa watu ambao tumewafundisha hivi vitu ambavyo navizungumzia, kuelimisha jamii, huu uwezo wanao. Kwa hiyo kwa watu ambao wako Arusha na wanahitaji huduma za kufundishwa vitu kama hivyo, bado wanaweza wakaja kama hapa Same Qualities Foundation kuna watu ambao wanafahamu jinsi gani ya kufundisha hivi vitu, basi maofisini, mashuleni, viwanja vya mipira, masokoni, makanisani, misikitini, unaweza tu ukaja ukapiga simu au ukatutafuta, watu wakakufika.
Shukrani sana msikilizaji na mtazamaji wa SQF TV, lakini pia ambao unatusikiliza kupitia Radio Box, Stream Live, lakini pia Tune In.
Asante.
Siku ya leo tupo katika kipindi cha Afya Tips na tunazungumzia masuala yote ya huduma ya dharura nje ya hospitali. Nipo na Daktari Alphonse, Daktari Hussein, lakini pia Daktari Mohamed ambao wametokea katika chuo cha afya na sayansi shirikishi Muhimbili, ambapo wapo hapa mkoani Arusha kwa ajili ya kutoa mafunzo ya paramedic. Kama jinsi nilivyokuambia jamani, hii ni lugha ya kitaalamu, si ndio?
Ndio.
Lakini ni huduma ya dharura nje ya hospitali.
Hospitali.
Ukisikia masuala ya ambulance jamani, wanaopewa mafunzo haya humu ndani ya Arusha ndio wanaenda kutuhudumia mule kwenye ambulance tunapopata changamoto mbalimbali. Tukiendelea na kipindi chetu hichi cha Afya Tips, kwa kumalizia malizia, tukirudi kwako kwa Dr. Mohamed, ni kitu gani ambacho unaiambia serikali kipi kifanye kwa ajili ya kusaidia jamii, kusaidia manesi, kusaidia na madaktari ili elimu hii izidi kukua na teknolojia izidi kuwa kubwa zaidi?
Wito wangu kwa serikali ni ikiwezekana, kwa sababu ni kitu ambacho ni kipya, kama ndo kimeanzishwa hii huduma ya pre-hospital service ambayo ni huduma nje ya hospitali. So wito wangu mkubwa labda ilikuwa ni kuangalia kuweza kufanya ubia labda kati ya serikali na hospitali labda za serikali ambazo labda kwa kuanzia, kwa sababu hospitali za serikali au private sector kama like ESM Equalities Foundation wanaweza wakaja labda wakaongea na ESM Equalities Foundation na kuweza kujaribu kutanua sehemu ambao wanaweza wakafanyia haya mafunzo. Labda kwa mfano wameanzia Arusha mjini na sehemu ambazo wametumia hospitali kama pale LMC ndio tulikuwa tunatumia sehemu ya kufundishia haya mafunzo, so they can wanaweza wakafanya haya mafunzo kwa hospitali nyingine zaidi. Lakini pia kama mbeleni, baada ya kuangalia umuhimu wa hili jambo ambalo tumeona kabisa ni muhimu na ndio maana tumekuja kufundisha, pia kujaribu kuangalia kama kuna vifaa ambavyo vinahitajika labda ambavyo labda hao ambao wanafunzi ambao wamejifunza sasa hivi havikuwepo, then serikali labda inaweza ikatia mkono na kuweza kununua vifaa au hata kuangalia utaratibu mbeleni, labda kama kutakuwa kuna hitaji ya kununua labda ambulance zaidi na kuzifikisha sehemu husika ili hii huduma iweze kwenda katika sehemu mbalimbali za Arusha na kuwafikia wananchi wengi iwezekanavyo. Lakini pia kikubwa zaidi ni nadhani itakuwa zaidi ukiacha vifaa ni kwamba ile elimu inabidi itolewe kwa watu wengi zaidi ili kuweza kuwanufaisha wananchi wengi wa Arusha. Lakini mbeleni inaweza ikaenda hata kwa mikoa mingine ili watu wapate kuweza kupata ujuzi kuhusu hii huduma.
Sawa, asante sana Daktari Hussein. Kwa kumalizia hapo natamani uzungumze na jamii kidogo. Kuna muda saa nyingine tunapataga fursa ya masomo yanaweza katoka popote pale, mtu anakuambia jamani ni bure, wananchi karibu ushiriki, lakini wananchi tunakuwa na ile hofu, sijui tunaona kama hii haina umuhimu wala uthamani kwetu. Ikitokea, maana tuna taratibu zinaendelea, tunaweza tukawa tunaita na jamii pia kujifunza kuhusiana na masuala yote haya ya huduma nje ya huduma ya dharura nje ya hospitali. Kitu gani ambacho unashauri jamii ifanye na kuzingatia?
Ndiyo, kama ambavyo tumeweza kuona, dharura ya afya kama neno lenyewe lilivyo linatokea wakati wowote, muda wowote. Kwa hiyo hivyo wananchi, kitu pekee naweza nikawaasa ni kuweza kufuata taratibu zote ambazo tunakuwa tunawashauri sisi wataalamu wa afya jinsi ya kujilinda na kujikinga. Sawa? Moja, wafuate zile taratibu ambazo zimewekwa ili kuweza kujiepusha na ajali, ndio kujiepusha na majanga. Hiyo itaweza kuwaepusha na hasara mbalimbali ambazo zinaweza zikatokea kutokana na majanga. Lakini pia waweze kufuata taratibu na ushauri wa kitaalamu juu ya afya, mienendo ya maisha yao ya kila siku, ulaji, kufanya mazoezi, hayo yote tunaweka katika kinga, kwa sababu tukijiwekeza zaidi katika kinga tunaweza tukijiwekeza zaidi katika kinga ni bora kuliko tiba. Ndio, kwa hiyo hivyo wananchi wanaaswa, tunawashauri hasa zaidi kujikita katika kinga zaidi, elimu, ndio, kama hivi vipindi, kama wanaweza kupata accessibility ya hivi vipindi, waweze kujaribu kuwa wanasikiliza ushauri mbalimbali kutoka kwa wataalamu wa afya. Lengo ni kuweza kupata elimu juu ya kinga, na hata pindi tatizo linapotokea waweze kujua sehemu sahihi, sababu siku zote mtu anaweza kupata changamoto lakini hajajua sehemu sahihi ni wapi yeye kuomba msaada.
Ndio.
Ndio, yes. Kwa hiyo nawasisitiza wananchi wasisite kutafuta elimu na kuwa karibu na vyombo vya habari kama hivi ambavyo vinatoa elimu ambayo ni muhimu zaidi kwa maisha yetu ya kila siku. Sawa, kwa hiyo kinga ni bora kuliko tiba. Nadhani hata mafunzo ambayo tumeyafanya hapa ni maandalizi, tunajiandaa, tunakuwa katika utayari wa kujiandaa na changamoto yoyote itakayotokea, aidha ni ajali au dharura ambayo sio ya ajali. Na ukiangalia tumewajengea uwezo au wataalamu wetu wa afya katika nyanja zote mbili, dharura ambazo ni za ajali na dharura ambazo sio za ajali. Kwa hiyo sisi kama wataalamu wa afya tutajiandaa katika kukabiliana nazo, lakini wananchi pia wanatakiwa wajiandae na wenyewe waweze kujilinda na hizo changamoto, kuepusha misongamano isiyo ya lazima, ufanyaji wa mazoezi, kula vyakula ambavyo vinashauriwa kitaalamu, sawa, vitu kama hivyo. Asante sana.
Sawa, shukrani sana Daktari Alphonse. Kwa kumalizia, natamani uongee sasa na manesi, wale watu wa huduma wale, kwa sababu pia katika mafunzo haya wiki 6 mmezungumzia masuala yote ya masuala ya maadili.
Ndio.
Ehe, Na mambo sio mazuri, tetesi sizo nzuri, wananchi wanazungumza. Kuna vitu vinafanyika kwenye masuala ya nursing jamani.
Ndio.
Wanakuwa na kauli ambazo sizo.
Ndio.
Hebu zungumza nao ili mambo yaende sawa.
Sawa, sisi kama watoa huduma za afya kwa ujumla, unajua katika utoaji huduma kwa jamii, utoaji huduma za afya ni mojawapo ya huduma ambao unakula kiapo. Na wote sisi tumekula viapo vya kuhudumia watu, na si tu kuwahudumia hivyo hivyo, lakini kuwahudumia kwa kufuata maadili ya utoaji huduma za afya, yani medical ethics. So nitumie wakati huu kuwakumbusha kwamba pamoja na changamoto zote tulizonazo sisi kama binadamu, lakini mtu anapokuwa kwenye uhitaji wa huduma zetu ni kama anakuwa amejikabidhi moja kwa moja mikononi mwetu, akiamini kwamba sisi kwanza tutampa uhuru wa kuchagua huduma anayoitaka, vile vile tutaheshimu siri ya ugonjwa wake, vile vile tutatunza taarifa zake, na vile vile tutatoa huduma bila kupendelea, sawa, na vile vile tutatoa huduma bila kuwa na hila. Hii ni kama nimetoa jumuisho la zile medical ethics, yani mizizi au pillars 5 za utoaji huduma wa afya kimaadili. Ni hicho tu. Na kwa kuongezea, sasa hivi upepo wa vitu vya kujifunza unaelekea katika kujifunza vitu vya utoaji huduma nje ya hospitali, kwa sababu kama alivyosema mwenzangu, kinga imeonekana ni kitu bora zaidi katika kupambana na magonjwa na matokeo ya magonjwa. Matokeo ya magonjwa nikizungumzia hivyo ni matokeo mawili tu. Cha kwanza ni vifo, kupunguza vifo, na cha pili kuimprove hali ya maisha baada ya ugonjwa au ajali. Kwa hiyo sasa ukija kwenye upande wa chuo kikuu cha Muhimbili, kuna kozi ambazo zinatolewa kwa wale ambao wangependa kujifunza utoaji huduma za afya nje ya hospitali. Kuna kozi pale katika kitengo chetu cha magonjwa ya dharura na ajali katika chuo kikuu cha Muhimbili. Kwa hiyo wanaweza wakaingia kwenye website yetu au wakawasiliana na afisa mawasiliano wa chuo, akawapa jinsi gani na vigezo gani vinahitajika ili kupata kozi kama hizo. Popote inapotokea mafunzo, tafadhali tusisite, hasa watoaji huduma za afya na magonjwa ya dharura. Asante sana.
Shukrani sana Daktari Alphonse, nimefurahi sana kujumuika na nyinyi siku ya leo. Natumaini pia msikilizaji na mtazamaji ambaye anatazama kipindi hichi siku ya leo ya Oktoba 21, natumaini kabisa amejifunza vitu vingi na amepata kuelewa kuhusiana na masuala yote ya huduma ya dharura nje ya hospitali. Najua sasa hivi ukiona ambulance huko nje, nasema jamani, kuna kile kipindi cha afya tulisikiliza, walielezea, kumbe ina umuhimu, so tunachukulia vitu poa. Lakini pia nikushukuru sana Daktari Alphonse, najua nipo na nyinyi wiki hii nzima tunaimaliza.
Asante sana. Ndio. Ndio.
Na baada ya hapo mnarudi Dar es Salaam, si ndio?
Ndio.
Tuna jambo letu kule, yani ni Dar es Salaam lakini karibia Zanzibar pale.
Tupo tayari.
Mpo tayari kushiriki?
Tupo tayari.
Tuna marathon yetu pale tarehe 21 Disemba. Itakuwa karibia na Christmas, tumeshapata kalikizo pale.
Tutajumuika.
Karibuni sana. Asante sana Daktari Mohamed, lakini pia Daktari Hussein, karibuni sana kupitia studio zetu zilizopo hapa AICC SQF.
Asante sana.
Tunatoa huduma mbalimbali hapa. Karibuni tena.
Asante sana.
Asante sana.
Sawa, nikushukuru sana mtazamaji wa SQF TV, lakini pia msikilizaji ambao ulikuwa unatusikiliza kupitia Streamer Live Radio Box, lakini pia Tune In ambao mlikuwa unatusikiliza kupitia studio zetu zilizopo hapa AICC jijini Arusha. Acha nikukumbushe tuna jambo letu muhimu kabisa pale katika hospitali ya Malolo Tabora, upasuaji mdomo wazi ambao utafanyika bure kabisa kuanzia Novemba 17 hadi Novemba 21, ni wiki nzima. Sasa kama una ndugu yako, mtoto wako, rafiki yako mwenye changamoto yoyote ya upasuaji wa tatizo la mdomo wazi ama mdomo sungura, mfikishe pale akapatiwa huduma hiyo ambayo inatolewa bure kabisa. Lakini pia kuanzia Novemba 1 tutakuwa na huduma ya ambulance. Kupitia namba hizo unaweza kupiga simu zetu pia bure kabisa, tutakupatia huduma hiyo popote pale ambapo utakuwepo. Tarehe 21 Disemba tukutane Zanzibar kwa shilingi 35,000 tu kujisajili kule. Umeshaifika Zanzibar ama unataka kukaa Arusha? Ama unataka kukaa tu huko mikoani? Bana, tukapande kaboti, tukaone bana mawimbi ya maji. Twende tukashiriki marathoni hiyo, tukajenge afya, tukajenge miili yetu. Kwa niaba Ya wale wote walioshiriki kuandaa kipindi hichi kikaenda sambamba, fundi mitambo alikuwepo Pantelo Lugisha, lakini pia kwenye kameramani alikuwepo Boniface Allen. Ulikuwepo na Mipendo Gotoni, nikutakie wakati ulikuwa mwema. Bye kwa sasa.